Usalama umeimarishwa eneo la Majengo, hususan katika misikiti minne iliyofungwa kwa madai ya kufunza itikadi kali za dini. Haya yakijiri, biashara na barabara zinazoelekea kwenye msikiti hiyo pia zikifungwa. Mapema juma hili, maafisa wa polisi walivamia msikiti wa Musa, Sakina, Swafa na Mina na kupata vilipuzi vya petroli na grenade, risasi kadhaa na nakala za mafunzo ya Al-Shabaab.
And then of course to my
Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir na mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba pamoja na mwenyekiti wa SUPKEM Sheikh Abdulghafur Busaidi wamekashifu kufungwa kwa misikiti hiyo na kutaka ifunguliwe.
If you have an issue with someone, deal with that person as an individual. Do not hold a whole institution accountable. Do not hold a whole religion accountable. Do not punish and put punitive measures on a whole society.
Na hata hii mambo ya kufunga msikiti tuliwapa ushauri, msijaribu kufunga katika nyumba za ibada, msifunge nyumba za ibada. Hiyo mtafanya hata yule ambaye hayuko katika shughuli hiyo naye pia ajiingize katika shughuli hiyo. Tuwekeni wazi, lakini yule ambaye anaonekana kwamba ana matatizo ndani ya msikiti ule ni mtu binafsi, si ile nyumba ya ibada.
Kauli hiyo ikitiliwa pondo na viongozi wa Kiislamu hapa Nairobi.
Mosques do not commit crimes. They started with the profiling of the Muslim community. Now they are profiling mosques. They started killing, targeted killings of people. Now they are targeting mosques for closure. It's a policy we reject into its totality. It's a policy we will not continue, we will not condone. As leaders of this country, as leaders of the Muslim community, and despite the grain of public opinion that the government has tried to whip up.
Hata hivyo, maombi yaliendelea kama kawaida katika misikiti mingine, huku viongozi wa dini na wa kisiasa wakihimizwa kushirikiana na maafisa usalama kuhakikisha wale wanaozua ghasia wanachukuliwa hatua. Akiwahutubia wanahabari kaunti ya Garissa, mwenyekiti wa SUPKEM Kaskazini Mashariki Abdullahi Sirat alisema kuwa dini ya Uislamu inapinga mafunzo ya itikadi kali, ijapokuwa wako kinyume na kufungwa kwa misikiti. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuwahamisha maafisa usalama walioko Mombasa kwa kushindwa kuimarisha usalama eneo hilo na badala yake kuwanyanyasa waumini misikitini. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.